Mtakatifu wa Israeli unaishi, asante kwa ajili ya tafakari neno lako la uzima ambalo ni chakula chetu unachotupa asubuhi, ili tuweze kuishi siku ya leo tukiwa na afya ya rohoni katika kukutafakari wewe. Twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, ukatutafakarisha asubuhi hii njema ambayo Bwana kwa neema yako umetujalia kuiona. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliyempa neema hii na kwa utukufu wako. Sasa twajitiisha chini ya mkono wako tukasikie kutoka kwako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Tafakari yetu ya leo tunakwenda kuisoma ama tunakwenda kuipokea na kuitazama kutoka kwenye kitabu cha Waibrania sura ile ya 11 kuanzia sura ile ni ya 8 mstari ndo wa 11. Biblia inasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yeye siyo wa ulimwengu huu. Nitarudia. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Nitaenda nikisoma na kuelezea kulingana na Roho Mungu anavyotupa kuelewa na kujifunza asubuhi ya leo. Mstari wa 11 sura ya 8, yako mambo ambayo tunajifunza katika mstari huu ambayo inazungumza habari ya Kristo, kwamba kuja kwake Kristo, ye aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, kwa maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Tunajifunza kitu hapa ya kwamba Kristo Yesu alikuja, yeye aliye kuhani mkuu, yeye aliye kuhani mkuu wetu wa mambo mema yatakayokuwepo. Yaani ujio wa Kristo Yesu ama kufunuliwa kwa Kristo Yesu kuja duniani ni kwa ajili ya mambo mema yaliyowekwa mbele yetu yatakayokuweko, sio kwa ajili ya sasa. Sasa ni maandalizi. Sasa ni maandalizi. Lakini yeye amefunuliwa kwa sababu ya yale yatakayokuwepo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi. Sasa ni hema gani hiyo kubwa na kamilifu zaidi ambayo imemfanya Yesu akaachiliwa kuja, ambapo hema hii inayozungumzwa hapa ni ile isiyofanyika kwa mikono, maana yake siyo ya ulimwengu huu. Maana yake cha ulimwengu huu kina intangible, kina mguso wa mikono, kwa maana mikono ya kibinadamu imehusika. Lakini hayo ambayo yaliyokusudiwa, ambayo ndiyo yaliyomfanya Yesu akaachiliwa, hayana mguso wa kibinadamu, kwa maana ya mikono ya kibinadamu, kwa maana hayajabeba muundo wa mikono ya kibinadamu, hayajafanywa kwa mikono, kwa sababu yamefanywa kwa muundo wa kiroho, kwamba ni muundo ulioanzishiwa ama ulioanzwa ama ulioanzishwa mbinguni na sio hapa duniani. Na kwa sababu hiyo tunataka tujifunze hichi kitu ambacho ni hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, ambayo haihusiani na mikono ama haiguswi na mikono ya kibinadamu. Hema ambayo isiyojengwa kwa matofali, kwa maana mkono wa mwanadamu kubeba tofali, tofali iliyohusika ama iliyotengenezwa kwa mchanga na simenti. Lakini hema ambayo ina mguso ulio tofauti na iliyotengenezwa kwa namna isiyo ya kiulimwengu. Kristo Yesu alikuja kwa sababu ya hema hiyo. Mstari wa 12 anasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili. Yaani damu ya mbuzi, damu ya mafahali, majivu. Kwa maana ndama amechomwa we mpaka amekauka, imebaki majivu hapo. Kwa majivu ya ndama, kwa ya ng'ombe, walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ile mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Mambo mazuri haya ambayo yanaelezwa mahali hapa. Kwanza, Kristo alikuja kama kuhani mkuu. Alafu yeye alivyokuja, kwa maana kwamba inaturudisha tena nyuma kwamba kulikuwepo na sadaka zilizokuwa zinatolewa kama dhabihu kwa ajili ya kuondoa dhambi, kwa ajili ya kuondoa makosa, kusafisha nafsi zetu, nafsi za wanadamu na kuwafanya wawe safi. Lakini hapa amekuja kuhani mkuu ambaye ni Kristo. Amekuja yale yalikuwa yanafanyika katika hema iliyojengwa kwa mikono ya binadamu, sadaka hizo za ng'ombe, mafahali hayo na makondoo, mbuzi, zilikuwa zinateketezewa kwenye jengo lililojengwa na mikono ambalo Mungu alimwambia Musa alijenge. Lakini sadaka za kuteketezwa za Agano Jipya zinafanyika katika hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, mahali ambapo haitahusika damu ya mafahali, majivu hayo ya ndama na ng'ombe, bali itahusika damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Sadaka hii isiyo na mawaa iliachiliwa ili kuweza kusafisha dhamiri zetu na matendo mafu. Matendo mafu mbele za Mungu ni yale mambo machafu mabaya, kuishi kwetu katika uovu, kuenenda kwetu kusikompendeza Mungu, mambo ambayo tumekuwa tukitenda ambayo yamekuwa hayampendezi Mungu kabisa. Ili sasa Tukishasafishwa hayo, kwa sababu hayo ndio yalikuwa yanafanya twashindwa kusogea mbele za Mungu, tuweze sasa kupata kuabudu. Tumwabudu Mungu aliye hai na tumwabudu katika roho na kweli, sawasawa na Yohana sura ile ya 4 mstari wa 22. Na yeye Kristo Yesu ndiye mjumbe wa agano jipya. Yeye ndio mjumbe wa agano jipya aliyetukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza ambalo ni agano la kale, ambalo lilikuwa linafunikwa tu. Yale ambayo maovu yalikuwa yanatendeka yalikuwa yanafunikwa, lakini Yesu amekuja kuyaondoa na kusafisha, ili kutuingiza, kutuondoa kwenye agano lile la kwanza na kutuingiza tupokee ahadi ya urithi wa milele, ili agano la urithi la milele liweze kuturejesha ama kutusimamisha katika utakatifu na patakatifu pake. Sasa huyu Yesu Kristo ama huyu Kristo aliyekuja, Kristo ambaye ni nafsi ya Mungu, ndio iitwaye Kristo, ilipokuja ikaachiliwa hapa duniani kwa ajili ya kutengeneza yale yaliyokuwa yameharibika katika agano la kale, ili sasa dhabihu hiyo iliyoachiliwa imebeba nguvu ya kutuwezesha sisi kumbeba Mungu ndani yetu, kwamba Mungu aliyekuwa anaishi katika marago, katika hema, sasa hema ni mimi na wewe. Ndio maana Biblia inasema kwamba Kristo yeye amekuja kama kuhani mkuu kwa ajili ya mambo mema yatakayokuwepo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono. Kwamba mimi ni mwanadamu ambaye Mungu aliniumba tangu mwanzo na sijafanywa na mikono ya mwanadamu, bali nilifinyangwa na mikono ya Mungu siku ile mwanzo, akanipa pumzi yake ambayo kwa pumzi hiyo nilibaki kuwa kiumbe hadi siku Bwana aliponiweka kwenye kiuno cha baba yangu kama mbegu na kuingizwa kwenye tumbo la mama yangu kama kiumbe mbegu na kuachiliwa katika ulimwengu wa damu na nyama kama mtu. Kristo sasa alikuja kwa ajili hiyo. Na kwa sababu hiyo, hii ni hema iliyo kubwa na kamilifu, kinyume na hema iliyojengwa mwanzo, ambayo mafahali walikuwa yani wanyama walikuwa wanateketezwa ili kutoa kafara, sadaka, dhabihu mbele za Mungu. Na hiyo imekuwa sio ya kudumu, maana sasa haipo tena, haifanyi kazi. Hatuleti sadaka zetu madhabahuni kuja kuziteketeza, bali tunaleta mioyo yetu sasa madhabahuni ije ikateketezwe, ikapondwe, ikateketezwe, yani yale matamanio na ule ukale ambao ulikuwa unaishi, ule uovu ndani yangu uchomwe na kuteketezwa. Kwa hiyo moyo wangu sasa unaletwa madhabahuni ninapojihudhurisha mbele za Mungu, ndiposa sasa yale makorokoro yote ndani yangu yanachomwa na kuteketezwa kwa neno kwa utakaso utokao katika neno, kwa utakaso utokao katika maombi. Na moyo wangu, nafsi yangu inasogezwa katika madhabahu ninapojihudhurisha mbele za Bwana. Sasa wewe ambaye unaishi na usiyejihudhurisha mbele za Bwana, mimi sijui nafsi yako inapelekwaga wapi. Ndio maana ukilala unaota unakula nyama za watu. Ndio maana ukilala unaota ulipelekwa kwenye shimo fulani, sijui nikaenda nikasafiri, tukaeka mafiga matatu, tukaeka sufuria, tukaanza kupika, mara wakatokea watu wakaja wakachukua kile chakula wakaanza kula. Unaota na kuona vitu tofauti kwa sababu nafsi yako Haijihudhurishi mbele za Bwana. Hiyo ndiyo hema iliyokamilika, hema iliyofinyangwa kwa mikono ya Mungu na sio ya mwanadamu. Alafu wewe unajihudhurisha huko unakojihudhurisha nafsi yako, lakini mwili wako ndo unauleta hekaluni kwenye jengo lililojengwa na mikono na matofali. Unakosea, unakosea. Wewe moyo wako, nafsi yako ndio inatakiwa ijihudhurishe. Kwa maana unapokuja katika hema ya Mungu, unapojihudhurisha mbele za Bwana, hakikisha akili yako imefungiwa loko. Kila kitu chako kimefungiwa loko cha mwilini. Nafsi yako unaipeleka mbele za Bwana, ndipo utaiona mbingu imefunguliwa kwa ajili yako. Ndipo utaota na kuona malaika. Ndipo utaota na kuona Yesu anakushika mkono. Ndipo utaota na kuona Yesu anakugusa mkono na kukwambia njoo twende nikakuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaye kuhani ambaye ni Kristo Yesu, ambaye kwa yeye anatuingiza katika agano la milele kupitia Roho wa milele ambaye ni Roho Mtakatifu aliyemwachilia kwa ajili yetu, kwa sisi ambao tumekubali kufanyika kuwa hema lililo kamilifu. Na kuwa hema lililo kamilifu ni pale mahali mtu unakubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio hema ambaye ndio wewe, mwili wako, nafsi yako inaingizwa sasa kwenye ukamilifu. Na inapoingizwa kwenye ukamilifu, ndipo sasa nafsi yako inapata nafasi ya kupata kibali kwa ajili ya ufalme ambaye Kristo Yesu ametuahidia. Na unakuwa mmoja wa warithi, urithi ambao Bwana ametuahidia na ametupa. Tunaona katika maono, tunaona katika ndoto, kama nilivyosema, yale ambayo tunayoyachumilia na yale Baba ambaye ametuwekea mbele. Kwa hiyo tafakari yetu ya leo ikupe wewe kutafuta nafsi yako iko wapi, inajihudhurishaga wapi, alafu na mwili wako unaupelekaga wapi. Usilete mwili wako kwenye kanisa, katika dhehebu lako, ukaandikwa jina kwenye dhehebu lako, lakini nafsi yako imeandikwa kuzimu. Kwa maana kwamba unaishi matendo ya dhambi, lakini jina lako liko pale mbele kabisa kwenye orodha ya kanisa. Wewe ndio mzee wa kanisa, lakini kumbe huku wewe mchawi. Wewe ndio mzee wa kanisa, kumbe huku wewe una makahaba nje. Wewe ndio mzee wa kanisa, kumbe wewe mwizi. Hapana. Usilete hilo kopo ambalo mwili kulileta hapa kanisani ili lije likakae hapa, alafu mapepo wanachukua nafsi yako wanaenda kuzurura nayo huko mitaani. Wakimaliza kazi nao wanakuja kuitupa hiyo nafsi tena huko ndani na ingia kwenye hilo kopo, alafu na wewe unaondoka unaenda zako nyumbani. Hapana. Ihudhurishe nafsi yako mbele za Bwana, maana ni hema iliyokamilika. Hema iliyokamilika ndio unaweza kujihudhurisha kwake yeye aliye mkamilifu. Na kukamilika kwa hema hii ambaye ni nafsi yetu, sharti umpe Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na hilo tendo nataka tulifanye leo asubuhi hii. Wewe ambaye unaota unakula nyama za watu, unaota sijui unachemshwa kwenye sufuria, unaota sijui ulichukuliwa na watu ukapelekwa sijui wapi, unaota kwamba wewe unakula nyama, unaota kwamba unafukuzwa makaburini, unaota kwamba wewe ndio unashika watu unachinja. Yale mambo ya kule kuzimu ndio yako ndani yako. Ni kwa sababu kopo lako ndio linakuja kanisani kwenye dhehebu lako, lakini mwili na nafsi yako haipo, iko kuzimu. Ndio maana wanakuonyesha hayo ndio mambo yanayoendelea. Na wakati mwingine hata ndoto hizo unazoota sio kwamba ni ndoto, ni mambo halisi yanayoendelea katika maisha yako. Kama hayapo wakati huo, ni taarifa zako za mambo yanayokuja, kwa maana unapewa taarifa kwamba wewe ndio uko kwenye ulimwengu huu. Sasa wewe ambao umekuwa ukileta kopo lako hapa, kwa maana mwili wako kanisani, acha mara moja. Hebu leo vaa hiyo nafsi, kae ndani ya hilo kopo na utembee na hiyo nafsi kila mahali. Yesu ana haja na nafsi yako, maana hiyo nafsi yako ndio itakayopelekwa kwenda katika uzima wa milele. Sasa unapoiacha ikafungiwa kule kuzimu, wewe unafikiria unaenda wapi ukifa? Mbinguni hauingii, hata kama ulionekana kanisani na hata kama ulikuwa na bidii ya kuja kanisani. Na ndio maana watu wakifa, unasikia watu wanasema, wanaomba, wanasema alikuwa na bidii sana kuja kanisani. Nani alikuambia? Ulikuwa na uhakika huo? Ulimuona wewe katika ulimwengu wa roho? Mwache Mungu amthibitishe kila mwanadamu, yeye ndo anayejua. Lakini sisi tunapewa neno la kukusaidia wewe ili uondoke hapo mahali ulipo, ujichunguze. Na asubuhi ya leo tunayo tafakari hii. Tafakari ndani ya moyo wako, nafsi yako imefungiwa wapi? Hata uyaone hayo unayoyaona. Wengine hata saa hii ninavyozungumza hapa saa 11 hii wako wanazururishwa kule kuzimu. Nafsi zao zimechukuliwa, zinapelekwa, zinazururishwa kwamba nilikuwa Columbia nikifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nafsi imepelekwa na wewe umeachwa hapo kitandani umelala. Ndio maana ukiambiwa uje morning glory, ndio maana ukiambiwa uombe maombi ya asubuhi ya alfajiri, huwezi, kwa sababu ni kopo limelala kitandani. Nafsi inazururishwa huko, inafanyishwa kazi huko, nafsi imechukuliwa misukule, inapelekwa huko na huko, inakimbia huko na kule. Na ndio maana ukiamka asubuhi umechoka, huwezi kufanya chochote hata kwa ajili ya Mungu. Kanisani inakuwa ni uvivu kwenda, kila kitu kinakuwa ni uvivu kwenda. Lakini ukiambiwa kaa chini ukasengenye, una nguvu, maana lile ni kopo linakaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafakari ya leo itupe kufahamu sisi tuko wapi, nafsi zetu ziko wapi, ili tukajikusanye na upya tuweze kujihudhurisha mbele ya Bwana, maana sisi ni hema kamilifu. Mungu akubariki. Asante Yesu kwa ajili ya neno lako. Lakini wewe ambaye nafsi yako inachukuliwa na kuzururishwa na kopo lako linabaki hapa, na wewe wa kuomba na wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, ili basi hema yako iwe kamilifu. Na hata unapokuja kanisani, ukiingia tu kanisani mapepo wanasema umefika, sisi sio wa hapo, tutachukua nafsi yetu tuenda zetu. Wanachukua nafsi yako wanaondoka nayo, wanaanza kupigisha mitaa huko barabarani. Na wewe ukikaa kanisani unawaza, umekaa kanisani unajikuta unawaza. Wengine wanakaa kanisani wanalala mpaka wanaota. Sio kwamba wanaota, wanakuwa sasa ndio wanaambiwa wewe ndio uko huku sasa. Haya, kanisani anaota. Unaona mtu anaota mpaka anashtuka. Unashtushwa na kitu gani? Na uko katika hema ya Mungu. Neema Mungu itoshe. Nataka niombe na wewe ambaye unakutana na hayo mambo, unayeshikwa na majinamizi usiku, nataka niombe na wewe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mtakatifu wa Israeli usiyeshindwa, najikabidhi mikononi mwako. Njoni wako Bwana ukanitumia asubuhi ya leo kwa ajili ya nafsi zetu ambazo zimepotea, zimefungiwa kabatini, wengine ziko mitaani hata saa hizi zinazunguka, wengine ziko mitaani hata zinavunja nyumba za watu, zinaiba, lakini makopo yako vitandani yamelala. Mengine wanazurura wako huko kwenye mitaa, mengine kwenye miji hata wasioijua, wanabebwa, wanachukuliwa, wanapelekwa kwenye miji ya majini, majini, mapepo majini, wanakaa huko, wanakula nyama za watu, wanakuta mastori, wanaona wanaendesha magari huko, kwamba wamealikwa na kwenda huko, lakini miili yao ikiwa imelala kitandani. Bwana Yesu, niko mbele zako kwa ajili ya watu hao, ninawasogeza katika madhabahu yako. Niko na mbele zako tena kwa ajili ya wale ambao hata hawajakupa maisha yao, hata shetani anawatumikisha bila wao kujua. Leo hii Bwana, niko hapo kwa ajili ya watu hao. Nataka kuleta maombi yangu Baba mbele zako, haja ya moyo wangu kwa ajili yao, nami nawaweka wakfu mikononi mwako watu hao. Wale waliorudi nyuma, walianza kwenda mbele na mwisho wakarudi nyuma, na waweka wakfu mikononi mwako tena. Naomba Bwana pia hao nataka kusimama kwa ajili yao. Hata wale ambao bado wamesimama, ambaye shetani bado anazurura kama simba angurumaye, akizunguka karibu yao kuona nini atachukua, ataiba ili aweze kuwameza, hata wao nasimama kwa ajili yao. Baba, naomba sasa kwa ajili ya wale ambao hawajakujua. Nataka kuwaongoza sala ya toba, wewe ambaye hujamjua Kristo Yesu, ili uweze kuishi vizuri. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, na ukafuate sasa maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naungama dhambi zangu, natubu dhambi zangu, nakiri mbele zako Bwana kwamba mimi ni mkosaji, nami ninakusihi Bwana ukanisamehe, ukanirehemu. Najiweka wakfu mbele zako, makosa yote niliyoyafanya tangu nilipokuwa mdogo, katika ufahamu wangu na katika sio ufahamu, hata leo Bwana Yesu ni rehemu.
Najiweka wakfu mikononi mwako. Najitiisha chini ya uweza wako. Najitiisha chini ya mamlaka yako. Bwana Yesu, ukaniokoe, ukanikomboe, ukanipe kibali cha kuwa mwana wa ufalme wako, sawa sawa na Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 16 na 12. Bwana Yesu, naomba ukanipe Roho wako aniongoze, anishauri, anifundishe, anisaidie na kunifariji. Bwana Yesu, nafsi yangu naiweka mikononi mwako kuanzia sasa na hata milele. Amen. Naomba nawe ambaye umerudi nyuma, naomba nawe ambaye umeshikiliwa na adui. Baba yangu na Mungu wangu, niko mbele zako kwa ajili ya wajoli wako, watoto wako, uumbaji wako ambaye Bwana ulituumba kwa sura na kwa mfano wako. Tazama, shetani ametuingiza katika mateso. Ni mwizi kama ulivyosema, ni muuaji, ni mharibifu. Amekuwa akiiba nafsi za watoto wako, amekuwa akiiba nafsi zetu kila mara na kutuchukua kutupeleka katika miji mbalimbali, akitudhururisha na kutufanyia uovu, akitupeleka katika ibada zake. Ndio maana hata wakati mwingine tumekuwa tunaomba, tunawaza ama tunajikuta kwamba tuko kwenye ndoto na tuko katika miji fulani fulani ambayo tunafanya ibada huko na hatujui, lakini kumbe tumekuwa tukichukuliwa nafsi zetu bila sikujua. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunakusihi ukapate kuturehemu katika makosa yaliyosababisha hata mlango ukawa wazi, hata shetani akaingia na kutoka. Nami Baba, kwa saa na wakati huu, kwa ungamo hili, tunaomba ukapate kutusamehe na kutakasa kwa damu yako takatifu, tukawe wapya tena. Nami mbele zako Bwana, kwa ungamo hili nasimama kinyume na kila mamlaka ya mwovu adui shetani. Napinga ila zake zote na kila roho chafu inayohudhurishwa kwa ajili ya kutuharibu. Leo hii na saa hii Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Dhambi zote ambazo tumezitenda bila kujua, tumekula nyama za watu bila kujua, tumechinja watu bila kujua, tumelala makaburini bila kujua, tumejikuta tuko mitaani tunazurura bila kujua, mitaa tusiyoijua bila kufahamu nini kinaendelea. Kumbe adui amekuwa anachukua katika ulimwengu wake wa rohoni na kutubeba na kutupeleka huko alipopata mlango. Leo hii Bwana Yesu, tunafunga mlango huo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila mlango ambayo shetani amekuwa akiutumia kuingia ndani na kufanya uharibifu na kutuiba na kutupeleka huku na kule kimawazo na hata kindoto, hata kimaono, katika jina la Yesu tutajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba Bwana ukatuondolee makosa hayo, ukatusamee na kutusafisha, na milango yote hiyo tukaifunga sasa kwa jina la Yesu. Tunaifunga kwa damu yako takatifu, kwa damu yako na kwa jina lako Kristo Yesu tunaweka komeo na viro, na hakuna mamlaka tena ya adui itakayopenya katika eneo hilo na kutufikia. Yesu Kristo mwana wa Daudi unaishi milele, niko mbele zako Baba. Pia naomba kwa ajili ya watakatifu wako ambayo Bwana wamesimama, wameimarika, lakini bado kesho ipo na wanaweza wakawa mmoja wanaoishi kesho. Na waweka wakfu na tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba Bwana ukatupe, ukujalia neema ya kuweza kusimama katika wokovu huu ambaye Bwana umetuitia. Ni kwa utukufu wako Baba tunajiweka wakfu tukijitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Baba yangu na Mungu wangu, tunaiweka tena siku ya leo wakfu mikononi mwako, ikiwa ni siku ya Alhamisi, siku iliyobarikiwa. Nami natoa tamko hili katika siku ya leo kwamba Alhamisi umebarikiwa na ukafanyike baraka kwetu sisi tunaoishi leo. Kila ambacho kilichoachiliwa kwa ajili yetu siku hii ya leo Alhamisi, na wewe Alhamisi ukaipokea, tunaamuru kila mamlaka ya kuzimu ikaachilie mikono yake hapo, na baraka hizo zikatufikirie na tukaziishi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tupe neema ya kuweza kuiona jua linapozama na hata kuishi tena usiku na kulala usiku. Neema yako ikatutoshe, wacha baraka zako Bwana ziambatane pamoja nasi. Katika jina la Yesu na gonga muhuri huu wa siku ya leo. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.